When we were discussing about financing skill development for enhancing productivity, there's one question that the Director of Higher Education asked to Global Link and was not answered. And I will ask the director to ask the question again and the Global Link to respond where they are.
Thanks, Director for Education, for the question. My name is Abdulmaliki Mollel, is a Managing Director of Global Education Link. In this question, it's okay I'm responsible because I think I'm a very big link of students going abroad, but I would like to make clear in my language, Swahili, and I believe most of you, you are Tanzanian. Baadhi ya vitu in brief vinavyosababisha wazazi wa make decision ya watoto wao kwenda nje ninazokutana nazo. La kwanza, kuna guarantee ya demand kozi ambazo wanafunzi wanazihitaji na allocation ya placement kutoka katika vyuo vikuu vya ndani. This is number one. Kwa mfano, wanafunzi wanaosoma CBG au PCB wanakuwa na vision ya kuchukua medical doctor au pharmacy au baadhi ya kozi ambazo ni allied na health sciences. Nafasi zilizopo ndani ya vyuo vikuu vyetu ni chache sana, na normally hata wakisubiri huwa nafasi hizo ni probability kulingana na competition iliyopo, kwa sababu wanakuwa wanahitaji watoto wapate kozi on their choice. Automatic mzazi anachokiona, kwa nini nisiguarantee tu mtoto aende nje? Kwa sababu anapotaka mtoto aende India for medical courses au aende China au UK, it's not the matter of waiting selection. The available courses are there, zipo. Ni swala tu la mtoto amemeet entry criteria za kusoma kozi hiyo, na je, mzazi anaweza kumeet cost? Kama hilo liko done, maana yake assurance ya kwanza ni hiyo, wazazi wanaleta watoto kwenda nje, na sio kozi zote. Kiukweli halisi ni medical courses na engineering courses, yaani kiukweli halisi kuna wale wanapeleka wanafunzi nje kwa sababu ya kozi kama business au kama arts courses ambazo ni za kawaida, lakini with my capacity, kwa sababu wanafunzi wanapitia kwangu sio chini ya wanafunzi 1,000 kwa mwaka, huwa haizidi 10% ya wanafunzi wa kozi hizo. Kwa kozi hapa ni demand, ni engineering na medical, lakini ya kwanza ni medical. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini wazazi wanataka kupeleka watoto nje. Ni uhakika wa placement ya ndani ya vyuo vikuu kwenye kozi hizo hakuna. That's number one. Lakini pamoja na hilo, kingine ni aina ya kozi. Humu kwenye vyuo vikuu vya ndani kuna kozi hazipo kabisa, hazipo. Kwa mfano, miaka 3 iliyopita hatukuwa na petroleum engineering ndani ya nchi, lakini kwenye petroleum field hata tulizonazo ambazo zimeanzishwa sasa hivi ni only petroleum engineer. Kuna wazazi wamekwisha foresee hiki kitu, wanataka watoto wasome economics in petroleum, wanataka watoto wasome law in petroleum, wanataka watoto wasome reservoir and transportation, wanataka watoto, yani kuna course, kuna finance in petroleum. Sasa hizi ziko wapi? Humu ndani hakuna. Kuna wazazi specific, they are coming for that. Hii ni moja ya sababu pia. Sasa hiyo ni kozi moja nimesema petroleum, lakini kuna kozi nyingine, kwa mfano aeronautical engineer, piloting. Vijana tunawaandaa, ndio maana wanasoma sayansi. Sasa wanataka kusoma hizi kozi, where are they? Ni chuo gani kilichopo nchini chenye teknolojia hizi, chenye kuwachukua wanafunzi kusoma aeronautical engineer, kuchukua watoto kusoma piloting? Lakini wazazi wanataka hizi kozi, na kuna watoto they need this course, lakini they are not available. So if they are not available, the only option ni kuangalia ziko wapi. Hii ni sababu ya wazazi. Kwa sio kwamba vyuo vyetu vibaya, vizuri, lakini kuna kozi hazipo. Kwa the only option is that. Sababu nyingine ni gharama.
Mwanafunzi kwa bahati mbaya amekosa mkopo wa loan board, lakini anataka kusoma engineering courses au kusoma medical courses, labda nichukulie MBBS au MD doctor. Ukienda kwenye private university, we are talking of not less than 8 million school fees only kusoma degree ya udaktari. Tusiongelee hizi ambazo ni university ambazo wanafunzi wanapewa loan. Hata kuna ambazo wanafunzi wanapewa loan, lakini anakuwa mwanafunzi anaenda kwenye private institution kwa anatakiwa kumalizia ile gharama. Sasa ukichukulia roughly gharama ya milioni 8, hiyo ni nje ya accommodation, hiyo ni nje ya other facility na changamoto nyingi za huko barabarani. Wazazi wanafanya comparison. Nchi ya India kusoma pharmacy, kusoma medical lab, kusoma engineering ambazo tu ni almost all engineering, kusoma physiotherapy, dentistry, we are talking about $2000 US a year, milioni 4,300,000 kwa mwaka mzima. Sasa tukichukua accommodation plus food, university like in India ni dola 1,500, 3 million a year. Kwa hiyo mzazi akicalculate, akispendi milioni 8, maana yake mtoto amekula, amelala na amelipa fees mwaka mzima na medical insurance. Lakini in facility base wana facility za kutosha pia. Jamani, sijui kama tunaelewana. Hii ni sababu. Kwa hiyo cost, tunaweza tukafikiri vyuo vikuu vya ndani ni very affordable, lakini the reality, kuna nchi ambazo vyuo vikuu vya ndani ni expensive 2 times of the cost. Sasa mzazi anaona, me I cannot opt, mtoto abaki hapa. Jambo jingine, labda mfano huyo nimetolea India, lakini hebu tuongelee China. School fees ya China kusoma MBBS program, accommodation plus fee ni dola 3,200, milioni 6.5 with accommodation inclusive. Lakini unakuta labda university moja, kwa mfano labda nichukulie Jiangxi University, ina lab 110, lab ina lab 110. Ratio ya professors vs students ni 1 by 4. Sijui tunaelewana jamani? Tunasikilizana? Haina tatizo. Sasa wanafunzi, hakuna swala la tunyang'anyane facility. The facility are there with the technology. Issue sio tu sasa hizo facility, hata sisi tunazo zingine with the technology. Hii ni changamoto inawasababisha wazazi waje. Sababu nyingine ni mfumuko wa vyuo vikuu vya ndani ambavyo havina facility za kutosha. Kuna vyuo vikuu ukiangalia historia na ukimuuliza mzazi why, mzazi anakuambia very clear, mwanangu akiikosa Muhimbili, mwanangu akikosa UD, mwanangu akikosa Mzumbe, mwanangu, yani kuna specific university ziko tayari kwenye vichwa vya wazazi, you cannot take them out, na wamekwisha jua why. Akikosa vyuo hivi, option hizi, hata kama akiwa selected kwenda kwenye university nyingine haendi. Kwa nini? Changamoto ambazo zinaendelea nchini na waandishi wa habari hawawezi kuziua kuzisema. Vyuo vikuu vina strike kila siku, watoto wanasema facility hakuna, TCU wanafahamu, wazazi wanasikiliza. End of the day, kama mwanafunzi anasema mimi sijawahi kufanya practical kwa miaka 3 mfululizo na hii kozi inahitaji practical, hivi huyo anayemuadvise mdogo wake, do you think huyo mdogo wake atakuja kuchoose hiyo university tena? Haiwezekani. Kwa wazazi wanaona, kwa nini niende katika university mtoto akae miaka 3, Halafu itokee kuna strike, mtoto anaanza upya. Yaani hakuna hata compensation. Sasa hizi guarantee wazazi wanazikosa, na wanapozikosa they opt watoto waende nje, na nina worry kwamba miaka inayokuja kama hakutakuwa na changes, mimi kama Mtanzania I really like vyuo vikuu vya ndani viweze kuabsorb wanafunzi wote, lakini pressure ninayoiona, na kama hakutakuwa na action za haraka, basi kuna possibility wazazi wengi watapeleka watoto nje mbele ya safari. Nahisi kuna vyuo vikuu vitaendelea kukosa wanafunzi, si kwa sababu havina wanafunzi, ni kwa sababu kuna vitu wanafunzi wanavyovihitaji na wamekwisha vitambua, ila vile vyuo havina. Kwa hii ni changamoto. Hili ni jambo jingine ambalo mimi nafikiria ni sababu. Lakini kingine ni flexibility ya program. Duniani sasa hivi wanafunzi wanaandaliwa kulingana na labor opportunity na market ya dunia inapotaka. Kuna kozi huko wenzetu hata hawaendi wanafunzi kwa sababu they are not demand now. Wenzetu wana program zao, kwa mfano wanaita dual bachelors. Mtu anakuambia kama mwanafunzi anasoma engineering courses halafu akawa hana skill ya administration, huyu mwanafunzi hawezi kujiajiri. Kwa hiyo wanazimix up. Huyu mwanafunzi hakika, yani demand inakuwa kubwa katika kuajiri au kujiajiri. Hizi kozi humu ndani ya nchi yetu ninaona kuna baadhi ya kozi bado yani ziko single course, single course, single course. Watoto sasa hivi dunia imebadilika, they need something else. Sio kozi ile ile tu kila siku, miaka nenda rudi, hiyo hiyo tu, hata kama hawaajiriwi hiyo hiyo ipo tu. Sometimes these course zinatakiwa ziwe restructure au ziaddiwe value ili iwe rahisi. Naweza nikatoa mfano kwa China. Wachina wanatuuliza sisi watu tukienda, apart na program hizi na curriculum hii, do you need something else? Unajua mmeuliza ni sababu zipi na ziko nyingi. Yaani hizi ni just one of maybe one over 10 reason nimecover. Mimi labda niweze tu kusema, mimi ni shauri katika hili ambacho nachokiona kinaweza kikasaidia taifa letu. Kuna collaboration ya vyuo vikuu vya nje na vya ndani. This is the very big way forward ambazo tunaweza tukafanya. Sio hizi tunazozifanya. Kuna zile tunazozifanya tunaziita zina exchange program. Hizi hazitusaidii. Vyuo vya wenzetu, kuna vyuo vinatoka UK vina invest Malaysia, vinakuwa na zile program za twinning program. Ni kweli tunaweza tukawa hatuna facility za kutosha, lakini je, mtoto akifundishwa hapa miaka 2 au 3, halafu tukakubaliana na university ya nje wakamalizia au wakashift baadhi ya facility kule, wakaja mkateam up. I believe in this tunaweza tukajikuta tunanyanyua vyuo vikuu vilivyomo humu nchini. Lakini kingine kwenye vile vyuo vikuu vichanga, mimi nina imani msiendelee kuumiza kichwa. Kuna vyuo vikuu vya nje viko ready, yani they want to team up. Chuo kiwe chako, mnakubaliana tu faculty ipi mnataka wao waiongeze kwenye university yenu, kuliko nyinyi muendelee kujistress kila faculty ni nyinyi wenyewe muidevelop. Wakati mwingine kwa kutransfer hiyo technology, tumieni Global Link. Mimi nitawalink, nitashika university ya nje, tutatengeneza MOU, watakuja na teknolojia yao hapa, wataleta facility hapa, wataishikilia hiyo department maybe in a contract of 10 years. Baada ya hapo mmeshazalisha maprofesa wa kutosha, walimu wa kutosha, mmeshajengewa uwezo, vijana wana uwezo, na wataleta mbinu ambazo wao zinawafanya hawa vijana waweze kuajirika au kujiajiri. Mimi nafikiria this is the opportunity now, na sisi Global kama Education Link, sio tu wanafunzi kwenda nje, lakini hata university tunafungua hii milango, njooni tuwatengenezee hizi cooperation ambazo zitakuwa na maslahi na vyuo vikuu tulivyo navyo. Otherwise, wish you all the best na nawashukuru sana.
Thank you, Abdul.